Mujibu wa kanuni ya 13 GN namba 574, wakazi wote wenye umri wa miaka 18 au zaidi na waliokidhi masharti ya kisheria wanahimizwa kushiriki katika uchaguzi huu. Wito kwa wagombea. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 GN namba 574, wakazi wenye umri wa miaka 21 au zaidi wanaotaka kugombea nafasi za uwenyekiti wa mtaa au ujumbe wa mtaa mnahimizwa kuchukua fomu za kugombea katika ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Kuchukua na kurudisha fomu. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 GN namba 574, fomu za kugombea zitatolewa na kutakiwa kurudishwa kuanzia tarehe 1 hadi 7 Novemba 2020 kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Kampeni za uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 27 GN namba 574, kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 20 hadi 26 Novemba 2024. Kampeni hizi zitafanyika kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 kamili jioni. Ninatoa wito kwa wananchi wote wenye sifa za kushiriki kikamilifu katika mchakato huu wa uchaguzi, kuanzia hatua ya kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura. Kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura ni hatua muhimu inayompa kila mwananchi mwenye sifa na haki ya kisheria kushiriki uchaguzi kama mpiga kura au mgombea. Hivyo wananchi wanahimizwa au wananchi mnahimizwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili kutumia haki zenu za kupiga kura au kugombea nafasi za uongozi. Nafasi zitakazogombewa katika uchaguzi huu ni uwenyekiti wa mtaa au ujumbe wa mtaa. Hivyo wananchi wote wenye sifa mnahimizwa kuchukua fomu na kurudisha fomu za kugombea nafasi hizo kwa tarehe zilizoainishwa katika maelekezo haya. Ushiriki wa wananchi wengi katika kugombea nafasi hizi ni muhimu katika kukuza demokrasia na kuhakikisha upatikanaji wa viongozi bora kwa maendeleo ya taifa letu. Mwisho, nipende kutumia fursa hii kuwahamasisha wananchi wote wa halmashauri ya mji wa Kasulu kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi ambayo ni siku ya Jumatano ya tarehe 27 Novemba 2024 ili kuchagua viongozi bora watakaowaongoza katika maeneo yenu. Hii imetolewa na msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya mji Kasulu. Asante sana.